Huku unaangalia mpira roho imetulia. Unaongeza jamani, sasa nakulaje hivi jamani? Eh?
Ndio.
Mbona kama mmeumia na nyie?
Hebu kidogo aje nafasi kidogo.
Hamja enjoy.
Wameumia.
Kuna watu wakicheza mechi zao roho mkononi.
Ndio.
Mechi ikiisha kama dawati la jinsia mara mio kibao. Kisa unaona wananchi wameenjoy leo. Yaani unaangalia mechi unakula popcorn, yaani kama hivyo leo.
Umeenjoy.
4-1 imesababisha mpaka muende na popcorn.
Mpira mwingi. Achana matokeo. Matokeo ni kitu cha kawaida. Mpira uliopigwa pale. Hivi kwa mfano amekuja mgeni leo. Akaambiwa aseme timu ipi na Brazil hapa, angesema hivi.
Kwa hiyo Ali, unataka kutuambiaje kwamba Singida Big Stars inaambia kwamba ina Brazil wengi. Kwa maana leo Yanga ndio imegeuka Brazil yenyewe au?
Nimekuuliza swali. Ndo angekuja mgeni leo anaambia sasa wewe katika hii timu mbili hapa tuna timu moja na Brazil hapa. Si unangejua hawa kina Feidinho ndio wako huku. Kina Yannick Banganinho Sasa
Kwa hiyo tungeambiwa Yanga ndio Brazil yenyewe.
tena Brazil ya mwaka 50. Kina Pele ile.
Bana.
Umepigwa mwingi.
Sawa, Ali, tuambie namna ambavyo mchezo wa siku ya leo hivi ulivyokuwa, lakini pia Singida Big Stars wameleta ushindani wa namna gani?
Wamejitahidi. Kwa sababu tukivaa jezi nyeusi ni made in from Tunis. Lakini Yanga imevaa jezi nyeusi, ujue huo mpira ni made from Tunis. Kwa hiyo leo tumecheza robo ya kile ambacho tuliwapa Waarabu. Na zile rangi nyeupe uwanjani walikuwa wanamchanganya Fei. Ah, ndo wale wale. Wamekuja na huku mechi ya marudiano. Wamejichanganya kwa zile rangi nyeupe uwanjani zile. Zikawa zinamtia sana wazimu Fei. Na Mayele kule ni popcorn.
Ete na huku.
Mayele inabidi sasa timu ziamue kama afunge kila mechi au asubiri awe anapiga hat-trick. Hili jambo wataamua wao, sio sisi. Mkiwa mnaenda kwa timu nyingine Dodoma, Azam, Simba huko mkizioji muwaulize. Mnataka Mayele awe anadili na nyie vipi? Afunge moja moja kila mechi au atulie aje apige hat-trick.
Au apige trick.
Waikujibu utaletea majibu ofisini pa ili mfikishie Mayele.
Ni hat-trick yake ya kwanza katika ligi kuu ya NBC lakini.
Kweli? Kwa sababu sasa alikuwa anataka afunge moja moja. Kwa hivyo kwa hajafunga mfululizo akaanza maneno. Hilo ni Mayele. Kwa hiyo akakusanya maneno yote yaliokuwa yanaongelewa kawajibu leo. Tumeletewa mara mbili. Yaani mwili ule ulikuwa unauma. Mara ya kwanza ameshangilia ile, kama hamjui, Fiston Mayele mkewe amejifungua jana.
Bana. Hongereni bana.
Na jana usiku akanambia, ndugu yangu, toka umeanza kazi hujatetema. Nikamwambia kweli inaniuma. Kama inaniuma, akanambia kesho inshallah. Tayari mtoto wangu nimemuona mzima wa afya, wife yuko salama. Nilikuwa na stress kidogo hapo. Sasa kesho tutatetema. Tumedani mwili ulikuwa umechoka choka, leo tumeenjoy.
Katimiza idadi ya magoli 6. Hii ina maana gani kwamba ataenda kuwa mfungaji bora msimu huu au vipi? Sababu tunajua sisi Sabilo ndo anaongoza kutoka Mbeya City.
Mayele amekuwa clear toka msimu uliopita. Target yake kubwa ya kuachieve yeye ni Yanga achukue ubingwa. Yaani Yanga wakiwa mabingwa, hata Mayele akifunga goli 10, sisi hatuna masuala ya kuwaza mengine yani. Ubingwa kwanza, alafu tutapiga hesabu nyingine. Kwa hiyo hizi goli 6 mnazopiga hesabu nyie, achana nazo. Angalia pale kwenye baridi pale juu. Yaani sisi ndio timu pekee nchi hii.
Kwamba mtoshuka.
Mechi zetu chache lakini tunaongoza ligi. Kwa hiyo tukaamua weekend hii tupumzike, tusicheze, tuangalie wengine wacheze cheze huko. Tukirudi ndio tukae juu. Sababu hata wakicheza wakasogei. Yaani kuna timu kama Ndonga. Ikishinda hivi gani imeshinda, iko pale pale.
Ali akiwa na maana gani?
Yaani maana yangu ni kwamba Yanga tuna michezo michache. Lakini inatokea by surprise hata tusipocheza bado tupo kileleni. Wakijituma wengine ndio kuna ule tembo wa Chamazi yule. Naye anakuja anakaa juu ya mti. Kwa sisi tunamwangalia, wewe tembo muda wako ni mfupi kushuka. Tunamleta chini. Na msimu kama umegundua kabisa, kama ni mtu wa mpira unafuatilia, utagundua vita nafasi ya pili imekuwa kali. Msimu huu. Vita nafasi ya pili ni kali mno. Yaani atakayezubaa pale atatoka.
Lakini wale watu wanasema ni mapema mno kusema kwamba sasa hivi Yanga mnakwenda kuwa mabingwa, alafu tena wengine wanasema kwamba tena unbeaten kwa mara nyingine. Mbona mmekuwa mna ujasiri kiasi hicho mapema yote hii?
He. We dada.
Yaani kwamba nafasi ya kwanza mshajifanyie, huku ya pili kuendelea hapo mnasema hajajulikana mpaka sasa hivi.
Sasa tuongee tu kimpira. Hii timu leo imefikisha michezo 46 haijafungwa.
47.
Hiyo 47 leo. Unaona maneno hayo ndugu yangu?
47.
Yaani tuanze kutembea na nini?
Wananchi wenyewe wanaongea.
Tunatembea na ubao sasa hivi. Tumemaliza tunatiki pale.
Unaandika wewe?
Tayari 47 hatujafungwa. Unasemaje mapema?
Mapema kwenye ligi. Kwani michezo mingapi?
Hii sasa kwa mfano ligi hii msimu umepandana na nani?
Si mingi sana.
Kapanda Singida na EF. Singida kachukua ngapi? Sasa kabakia EF ambaye kapanda. Kwa hiyo naye atanyolewa. Hao wengine waliokuwa msimu uliopita wanajua utaratibu. Wao utaratibu wanaojua. Wale wote msimu uliopita utaratibu wanaojua. Kwa hiyo ukisema mapema inabidi uangalie mazingira yenyewe. Nani hivi kwa mfano sasa hizi wewe ukiambiwa uwekee milioni 1 hapa, Utabiri timu itakayoifunga Yanga unasema hivi.
Ha, ngumu sana.
Ngumu eh?
Yanga yenyewe.
Sasa labda tucheze na Yanga B.
Yanga
Maswali yameisha. Niwape popcorn.
Ali Kamwe, kuna moja ya kitu ambacho Hashim Ibe ameandika kupitia mtandao wake wa kijamii kwamba mazungumzo ya Feisal Salum pamoja na uongozi wa Azam popote inaweza kufanyika.
Lete maswali.
Na wewe kuna kipindi cha Sports Arena ulikanusha swala hilo. Kwa upande wako wewe lizungumzie leo kupitia media hii.
Kwanza unamnukuu vibaya Hashimu. Hashimu hakuna mahala amesema kuna mazungumzo ya Azam na Feitoto yamefanyika.
Alisema kwamba yanawezekana, kusema kwamba amefanyika.
Kauli ya Hashimu amesema hivi, hakuna timu yoyote Tanzania isiyopenda kuwa na Feisal. Bosi wetu yupo tayari kumnunua Feisal nafasi ikipatikana. Hakuna mara amesema mazungumzo yameanza kufanyika. Unajua ukitumia kauli hiyo maana yake wameshavunja taratibu za kimpira. Feisal yupo kwenye mkataba na kama klabu zote tumeanza mazungumzo bila taratibu za klabu inayomiliki mchezaji kujua tayari ni kosa. Kwa hiyo ukipindisha hilo neno umemtia kwenye hatia Hashimu, na Hashimu hakuwa amesema vibaya. Na mimi nikasema labda watu wa Azam wanashindwa kuelewa. Feisal kwao ni Zanzibar. Kwa hiyo Azam pekee ambayo Feisal anaweza kwenda ni Azam Marine. Anapanda boti, anavuka, anaenda kwa mama yake, anarudi kuja kuendelea majukumu ya Yanga. Sasa pengine watu wa Azam wameona kwenye boti wakachanganya kwamba Feisal kaja Azam, kumbe Azam boti. Wao wakajua Azam timu. Feisal anapanda sana boti za Azam. Boti salama zile, lazima aende kule. Kwa hiyo alafu sisi ni kitu kizuri. Ngoja nikwambie mfano. Ukiwa na timu ambayo timu nyingine zinatamani wachezaji wako, sisi mashabiki wa Yanga tunasikia raha kwamba tunamiliki wachezaji bora ambao timu nyingine inataka kuzimiliki. Kuna timu hapa zinamiliki washambuliaji hata bure. Hawezi kuchukuliwa hata bure. Ziko timu ligi kuu zinamiliki washambuliaji, msijui.
Timu gani Ali?
Wale roho mkononi. Yaani wanamshambuliaji huyu hata bure. Wape EF watu na hapa tuache na timu, tutavumilia timu.
Sawa, hapo hapo kwa Feisal, kwa sababu umezungumza sana, anauliza mimi nakazia hapo. Kwa mfano sasa ikitokea, kwa sababu lolote linawezekana, timu yoyote ikimhitaji Feisal, nyinyi kama klabu msimamo wenu ukoje?
Hiyo timu lazima iwe nje ya mipaka ya Afrika. Ulaya.
Bora tuwape GSM.
Kwamba Feisal hawezi kucheza Afrika kwa tena kwa sasa hivi.
Hiyo timu labda iwe Ulaya, na tutamuuza Ulaya Feisal kwa sababu ya heshima ya mpira wa nchi hii na kipaji cha mchezaji. Tumuone anakuwa. Lakini huwezi kumtoa Feisal mjini ukampeleka Mbande. Never. Umtoe mjini umpeleke Mbande.
Au Bunju Mpande.
Kweli?
Wanasema kuna kila kitu, pizza, hela.
Mbande. Kuna kila kitu mpaka nyani wapo huyo. Ziko timu ligi kuu zinamiliki washambuliaji, msijui.
Timu gani Ali?
Wale roho mkononi. Yaani wanamshambuliaji huyu hata bure. Wape EF watu na hapa tuache na timu. Tutavumilia timu.
Sawa, hapo hapo kwa Feisal, kwa sababu umezungumza sana, anauliza mimi nakazia hapo. Kwa mfano sasa ikitokea, kwa sababu lolote linawezekana, timu yoyote ikimhitaji Feisal, nyinyi kama klabu msimamo wenu ukoje?
Hiyo timu lazima iwe nje ya mipaka ya Afrika. Ulaya.
Bora tuwape GSM.
Kwamba Feisal hawezi kucheza Afrika kwa tena kwa sasa hivi.
Hiyo timu labda iwe Ulaya, na tutamuuza Ulaya Feisal kwa sababu ya heshima ya mpira wa nchi hii na kipaji cha mchezaji. Tumuone anakuwa. Lakini huwezi kumtoa Feisal mjini ukampeleka Mbande. Never. Umtoe mjini umpeleke Mbande.
Au Bunju Mpande.
Kweli?
Wanasema kuna kila kitu, pizza, hela.
Mbande. Kuna kila kitu mpaka nyani wapo huyo. Kweli kuna kila kitu mpaka nyani kwetu tumbili hapo. Feisal hawezi kuna kuishi. Kweli kuna kila kitu mpaka nyani kwetu tumbili hapo. Feisal hawezi kuna kuishi.